Enyi ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ndiye anayestahiki peke yake kuabudiwa pasipo na kumshirikisha na chochote. Kwa hiyo tujitahidini sana kufanya ibada, na miongoni mwa ibada za kumwabudu Allah basi ni kuisoma Qur'an, ni kuifahamu Qur'an, kwani Qur'ani hii itakuja siku ya Kiyama ikiwa ni yenye kutuombea sisi. Kwa hiyo Qur'an, ndugu zangu Waislamu, nayo ni miongoni mwa adhkari kubwa, miongoni mwa kumdhukuru Allah, basi nayo ni hii Qur'an. Allah anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah ametuteremshia ukumbusho huu kwamba Qur'ani ni ukumbusho, lakini pia ni adhkar. Kwa hiyo tujitahidini sana kuwa ni wenye kuisoma Qur'an, ambapo ndani ya Qur'ani hiyo ndiyo utakuta mafunzo namna gani ya kuishi, lakini tunapata zaidi mafunzo hayo baada ya kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na vile ambavyo ameipokea Qur'ani hiyo na akafafanua yale yaliyomo ndani yake kipractical, kivitendo. Kwa hiyo tujitahidini kumcha Allah, lakini pia kuizingatia sana Qur'ani hii ambayo kwetu ndiyo muongozo na ndiyo nuru ambayo itatufikisha kwa Allah tukiwa katika hali ya salama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana kuizingatia na kuifanyia kazi Qur'ani hii. Ndugu zangu Waislamu, baada ya muhtasari huo ni kwamba tunaendelea na hali za hawa Mayahudi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea kwenye Qur'an, Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram. Ametukuka Allah, Subhanalladhi asra bi'abdihi, ambaye amempeleka mja wake wakati wa usiku. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa, alimpeleka mja wake ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokea katika msikiti mtukufu wa Maka, lakini akampeleka hadi msikiti wa mbali Al-Masjid Al-Aqsa. Allah ndiko alikompeleka huko. Allah anatuelezea hii ni misikiti, ni majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ameelekeza Allah kwamba katika misikiti basi anatakiwa Allah atajwe, itukuzwe misikiti hiyo, yatukuzwe majumba hayo kwa kufanya amali njema, kusali, kumdhukuru Allah, sio watu waje wakizungumza tu maneno ya upuuzi puuzi, kufanya vitendo vya kipuuzi puuzi. Kwa hiyo Allah akaitaja misikiti miwili mikubwa mitukufu, ya kwamba amempeleka mja wake wakati wa usiku, usiku huo katika safari ya Isra na Miraj. Allah ameeleza kwenye Qur'an na akaitaja misikiti hiyo miwili mitukufu. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu, msikiti ambao huo Masjidil Aqsa umebarikiwa pembezoni mwake. Linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe miongoni mwa miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwamba huo msikiti Al-Masjid Al-Aqsa, basi pembezoni kwake kuna neema mbalimbali, kuna baraka mbalimbali. Kwa hiyo huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukuka, ametujalia misikiti miwili mikubwa mitukufu. Leo msikiti mmoja huu Mayahudi ndio wanaochukua, sie Waislamu tunakaa tunatizama. Kwa hiyo ni wajibu wetu, msikiti ambao Allah ameshaueleza kwenye Qur'an, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah. Hao ndio wanaoiamirisha misikiti ya Allah. Hakika wanaoiamirisha misikiti ya Allah ni nani? Man amana billah wal yawmil akhir, wanaomwamini Allah wakaiamini siku ya mwisho, wakasimamisha sala tano. Kwa hiyo hayo utakayoyapata ni sisi waumini, ni sisi Waislamu Ndiyo ambao Allah ametujalia misikiti hii wa kuisimamia, sio Myahudi. Nafasi ya kusimamia msikiti basi ni Muislamu. Wa aqama as-salah wa ata az-zaka wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin, huenda hao wakawa miongoni mwa walioongoka. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema wa anna almasajida lillah, na hakika ya misikiti ni ya Allah, fala tad'u ma'a Allahi ahada, msimuombe pamoja na Allah Mungu mwingine yeyote. Allah ameelekeza kwamba misikiti mwenyewe ni Allah, sio watu wakatumia misikiti watu ambao wana dini nyingine wakenda wakafanya wanavyotaka wao. Kwa hiyo ili kuchunga nidhamu ya msikiti, basi kwanza lazima uwe katika usimamizi wa Waislamu. Halafu yanayofanyika humo basi iwe ni kwa ajili ya Allah. Na msikiti hakuna, ikiwa msikiti ni wa Allah, basi hakuna watu kuzuiliwa msikitini humu kufanya ibada. Msikiti si wa mtu fulani, msikiti ni misikiti yote ni ya Allah. Ikiwa misikiti imejengwa, basi misikiti hiyo ni kwa ajili ya Allah. Ameeleza Allah, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, msimuombe pamoja na Allah ilahan, Mungu mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumcheni Allah, tujitahidini kuwa katika mstari wa Allah. Kwa hiyo katika hilo ni kwamba sisi ni wajibu wetu wa kusimamia misikiti ya Allah, na haya hasa huu hasa msikiti ambao umeelezwa kwenye Qur'an. Kwa hiyo sisi hapa hatuna nguvu ya kufanya, hatuna uwezo wa kuugomboa msikiti huo, lakini angalau basi dua, ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah kupitia dua zetu. Ni wajibu wa kila mtu kuhakikisha ya kwamba amesali sala maalum kwa ajili ya kuombea ndugu zetu. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kuonyesha msimamo na kuumia juu ya jambo hili, kuwa na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanafanya ibada, ibada ya kumwabudu Allah, lakini ibada ya kumuomba Allah awanusuru ndugu zetu Waislamu, au nusuru msikiti Masjidil Aqsa. Leo watu wanaichezea nyumba ya Allah, wanauchezea Uislamu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha ya kwamba tunainusuru dini ya Allah. Hatuna uwezo wa kufanya kutumia mkono, basi angalau kwa kusema kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tusibakie na imani dhaifu dhaifu, ambapo imani hiyo mtu anaweza akaja akajikuta tayari kashaingia kwenye upande mwingine, kashakuwa ni murtad. Mwenyezi Mungu Allah tunakuomba tuhifadhi, usitujalie kuwa miongoni mwa wanaoritadi.